Kama kuna mtu nimekuja kumtia moyo mtu mmoja anaona kama dunia yote imemwelemea, amesoma lakini hana kazi, amekaa umri mwenda, haoni mwanaume wa kusema habari ya sahi. Nataka kukwambia unayenisikiliza neno hili, iko neema ya Bwana. Haijalishi umri ni namba, umri ni namba. Nasema umri ni namba. Yuko aliyeweka akili za kutengeneza namba, atazisqueeze namba. Una umri wa miaka 50, utaonekana una miaka 30. Huyo ndiye Mungu ninayeleta habari zake, aliyerejesha mwisho wa Ayubu ukawa ni mkuu kuliko mwanzo. Ajafa anaishi. Haleluya! Sijui kuna mtu unanielewa, sijui kuna mtu ananielewa. Amesema katika Isaya anatenda neno jipya ambalo halitachipuka sasa. Ukisoma Isaya 43 na mstari wa 19 anasema Mungu anatenda jambo jipya. Jambo jipya linaenda kutendwa kwenye maisha yako. Akili zimegoma, akili zimegonga ukuta, ukiwaza upati majibu. Njia za Mungu, ninaongea mara zote, sio njia zetu. Njia za Mungu ziko juu ya uweza na ufahamu wa wanadamu. Pale ambapo wanadamu wanaona wamekumaliza, na kuna watu wachawi kasoro tu vitendea kazi hawana, wanafurahia kuona anguko lako, wanafurahia kuona aibu yako. Watoto wakipata mimba nyumbani wanafanya kicheko, watoto wakifeli nyumbani wanafanya kicheko. Nataka kukwambia aliyefeli shule hajafeli maisha. Anaweza akafeli darasani, lakini kwenye maisha akafaulu, kwa sababu tu maisha yetu yapo kwenye mikono ya Bwana na sio mkono ya jirani yako, sio mikono ya wajomba wala mashangazi, sio mikono ya mama dogo wala mama wakubwa. Haijalishi matamko waliotamka. Leo tunafuta matamko yote kwa harufu ya maji. Hey, kwa harufu ya maji tutachipuka tena, kwa sababu mizizi yetu ilichakaa katika utongo, lakini sisi ni mierezi, mierezi ya Lebanoni. Tunajua mizizi yetu katika ulimwengu wa roho inajua kutafuta maji yaliko. Unaweza share na wengine, bonyeza hapo mahali pa kushare. Mizizi yetu inaenda mbali kutafuta maji yaliko. Wataona juu kama ninakauka, kama ninanywea, watasema tumemweza, anguko lake limefika. Watasubiri sana. Kwa harufu ya maji ni nini ndani yetu? Kwa nini tunachipuka? Tunao utomvu. Tell your neighbor, tunao utomvu. Mwambie jirani yako.